Ya wananchi na unawape.
Nanyosha, nanyosha, nanyosha.
Kwa mfano ikatokea tuzo ikaja Tanzania, tukufanya nini watu?
Chomeni gari ya mke wangu moto.
Mulika hiyo gari.
Chomeni gari ya mke wangu moto.
Ikija umesema?
Chomeni. Tunzo ikija Tanzania. Tuzo ikija Tanzania.
Hebu naomba kamera kwanza.
Chomeni,
Tuzo ikija Tanzania
tunzo ikija Tanzania, chomeni gari ya mke wangu moto. Na mimi mwenyewe mkiniona ni chomeni moto.
pale katikati Kariakoo.
Nakwambiaje? Katikati ni chomeni moto, nimewaruhusu. Na wala sitamfungulia mtu mashtaka.
Una hapa kabisa.
Nimenyoosha mkono juu.
Hebu hapa nyosha mkono.
Na tuzo ikienda Nigeria, naomba vyombo vya habari vyote vizime kutangaza ndani ya lisali moja. Kuweka heshima kwa Burna Boy.
Msimamo wako uko pale pale.
Uko pale pale, Burna Boy for the life. Burna Boy for the life.
Mwijaku wewe, Mwijaku namjua huyu kabisa.
Wewe Burna Boy, na chomeni gari ya mke wangu.
Tuchome gari.
Mimi sina ndio naitembelea mimi gari ya mke wangu.
Sasa utachoma gari tena mke wako Mwijaku?
Chomeni gari ya mke wangu. Chomeni gari ya mke wangu.
Chome moto.
Ndio raha ya mapenzi. Raha ya mapenzi ndio hii. Unataka nini tena? Chukua hiyo nimekwambia, hakikisha unachoma gari na kweli. Wewe nimekupa hela ya kula, nenda kale na mwenzio, nenda kale.
Bwana, umesikia hiyo kauli ya Mwijaku? Mwijaku amesema tuzo ikija Tanzania bana tuzo.
Chomeni. Tuzo ikija hapa, ni chomeni mimi, chomeni na gari ya mke wangu.
Jamani, hii kauli tarehe 30.
Tarehe 28, 30, mbona unaenda mbali?
Tarehe 28, tarehe 28, tarehe 28.
Tarehe 28 ndio imetangazwa tarehe 28.
Jamani, tuzo ikija Tanzania, Mwijaku amesema kwamba tuchome
Na ileta gari, naweza nikaweka leaders, mtachagua wapi likachomea.
Kariakoo.
Kokote mnachagua, naenda naliweka, mnalichoma moto. Na tuzo ikija hapa, waandishi wote msimoji mtu wote zaidi yangu mimi.